Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, matatizo mengi ya mali ya Waislamu mara nyingi waharibifu ni sisi wenyewe Waislamu. Waharibifu ni sisi wenyewe Waislamu. Ukitazama sehemu nyingi utakuta viongozi sisi Waislamu ndio tunaohusika na ubadhirifu. Na hili hata katika hotuba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupelekewa malalamiko ya mali za Waislamu alisema mali nyingine ni ngumu kwa sababu unakuta wenyewe tunahusika kwa namna moja au nyingine kutoa. Lakini kuna mambo mawili. Moja ni wahusie Waislamu, mali zote za Waislamu au za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mwenye haki na mamlaka ya kuuza, kuhamisha, kutoa, kuweka rehani ni baraza la wadhamini kwa mujibu wa katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Yaani eneo likishatolewa, hili ni eneo la baraza, basi hapo hakuna imamu, hakuna shekhe wa kata, hakuna sijui ya wajumbe wa halmashauri ya msikiti, sijui hakuna shekhe wa wilaya, hakuna shekhe wa mkoa, hakuna sijui halmashauri ya mkoa. Mali ile inakuwa chini ya wadhamini wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa mali zetu zote sisi huku tunakuwa tunajiamulia sisi, kikundi tu cha watu fulani wanakaa wanahamisha mali. Kuna uwanja mmoja uliwahi kuuzwa hapa kwa sababu ya watu fulani, lakini imekwenda kutazama sheria, uwanja umerejeshwa. Hata aliyekuwa waziri wa ardhi Bwana Silaa aliwahi kutoa maelekezo kwa taasisi. Mali inapokuwa iko chini ya taasisi, basi wenye mamlaka ni baraza la wadhamini.
Leo walilahi alhamdu tunao viongozi wa serikali, lakini katika kata hii si hapa tu, si hapa tu, hii kata imekuwa ni sawasawa katika kata zote 18. Hii kata sasa imekuwa ikionelewa mara kwa mara, sio hapa tu msikiti huu, hata kule katika msikiti wa Misuna pia vile vile nako kule kuna uwanja wa msikiti kama hapa hivi. Nafikiri viongozi mnanisikiliza. Ule uwanja una hati, una ramani, una kila kitu, una risiti, una kila kitu una, lakini tayari watu bado wanadai eneo lile ni lao, na wakati tuna hati miliki ya miaka ya nyuma. Wewe kama eneo lao, eneo lile limejengwa, eneo la msikiti, watu wamejenga nyumba 7 na wamevuta na umeme. Kama hili eneo lingelikuwa la kwao, kwa nini waachie watu wengine wajenge mpaka wanavuta na maji na umeme kwenye jengo la msikiti?
Ndio. Kwa hiyo mimi kazi yangu ya leo baada ya kueleza haya, kama serikali nimekuja kupiga marufuku shughuli zote ambazo zinataka kuendelezwa na watu wengine wasiokuwa na haki huku nyuma na pia huku mbele. Huyu anayejenga hapa, kama mnamjua, mwambie aje ofisini alete vielelezo vyake vya hati hizi hapa, tuweze kuzichambua, tuweze kumuuliza maswali, tuweze kujiridhisha, na akionekana ana jambo la kujibu, wana shida, wana mashaka katika mali hizi, Waliyemuuzia hapa wamrudishie pesa zake mara moja na wamfidie nyumba. Na sisi Waislamu tutachanga tofali au mabati, huyu mtu akajenga sehemu nyingine iwe nyumba ya msikiti. Imamu akae hapa au anaswalisha, choo mtakihamisha, mtapeleka sehemu nyingine huko, na yule kule chini atakaa, atajenga, mama atakaa na walimu wengine. Wale waliochukua mali za janja janja, kufanya janja janja, hizi janja janja, subhanallah. Nitaka niseme mambo mengi lakini ngoja niishie hapo. Wazirudishe, warudishe hela zao. Kwa mimi napenda kuambia kama watakuwepo na document wazilete sasa hivi, niondoke nazo tuzipitie. Lakini pia kama leo wako mbali, tunawapa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa wao wamefika, tuweze kuziangalia dokumenti zao na halali zake. Ikifika Ijumaa hawajaja, sisi tutaandika maandishi ya kuambia watu wa msikiti waendeleze sehemu zao, sio kama ni vizuri. Lakini nimepiga marufuku, natoa oda, amri, nimepiga marufuku ya watu ambao hawana haki kufanya shughuli yoyote katika viwanja vya msikiti. Tutakuja leo tumekuja bila askari, tumekuja kuswali Ijumaa na kutoa maelekezo, lakini tuna askari wa kata hapa, tuna mgambo, tuna kila kitu, na hakuna mtu anaweza kututishia amani, tuko vizuri.
Jina naitwa Nurdini Karimu Mshana. Mimi ni mhamiaji wa mtaa huu, lakini nimehamia hapa mwaka 2000. Nilipohamia mwaka 2000 katika mtaa huu wa Karakana, nikakuta ile eneo likiwa open, halina kitu chochote. Lakini baada ya kuuliza, kama nilimuuliza mwenyekiti wa mtambo, pia alikuwa ni imamu wa eneo hili, akaniambia ni eneo la msikiti. Aliponiambia ni eneo la msikiti, nikamshauri pia kwa nini tusilijenge. Na baada ya hapo tulianzisha ujenzi, wala hatukuona mgogoro wote. Lakini baada ya ujenzi huu umefika msikiti mpaka ukaisha, tukaanza kutengeneza madrasa ile pale na choo, ndo hapo migogoro ikaanza kusema kwamba ni maeneo yao. Na baada ya muda wakakata tena maeneo mengine matano kule mbele. Sasa hivi tumemwaga mchanga kwa ajili ya kuanza kutengeneza nasari pale, tunaambiwa tena ni eneo la kwao, wanaendelea kuvamia ile eneo. Lakini tukauliza kwa katibu na baadhi ya viongozi, tukaambiwa bwana, ile eneo hili ni halali na ni mali ya BAKWATA. Na ndio maana hata sisi pia wakati huo tumeingia hapa tulitengeneza au tulichanga michango yetu kwa ajili ya kuendeleza eneo hili kwa kutambua kwamba ni mali ya nini, ya BAKWATA. Sasa baada ya hapo ndo migogoro imeanza, watu wanasema ni maeneo yao. Lakini ndo kama hivi viongozi wamekuja mtufanulia kwamba tuna hati na uhalali wa kumiliki eneo hili kama BAKWATA.